Katika enzi ya ufalme, Mungu anatumia neno ili kukaribisha enzi mpya, ili kubadilisha mbinu za kazi yake na kuweza kufanya kazi katika enzi nzima. Hii ndiyo kanuni ambayo Mungu hufanyia kazi katika enzi ya neno. Alikuwa mwili ili kuweza kuzungumza kutoka mitazamo tofauti, kumwezesha binadamu kumwona Mungu kwa kweli, ambaye ni neno linaloonekana katika mwili na hekima yake na maajabu. Kazi kama hiyo inafanywa ili kwa njia bora zaidi kutimiza shabaha za kumshinda binadamu, kumfanya binadamu kuwa mtimilifu na kumwondoa binadamu. Hii ndiyo maana ya kweli ya kutumia neno ili kufanya kazi katika enzi ya neno. Kupitia kwenye neno, binadamu anajua kazi ya Mungu, tabia ya Mungu, kiini cha binadamu na kile ambacho binadamu anastahili kuingia ndani yake. Kupitia neno, kazi yote ambayo Mungu hupenda kufanya katika enzi ya neno inatimizwa. Kupitia neno, binadamu anafichuliwa, anaondolewa na kujaribiwa. Binadamu ameliona neno, amelisikia neno na akapata habari ya uwepo wa neno. Kutokana na haya, binadamu anaamini katika uwepo wa Mungu. Binadamu anaamini katika uwezo na hekima za Mungu, pamoja na moyo wa upendo wa Mungu kwa binadamu na tamanio lake la kumwokoa binadamu. Ingawa neno ni rahisi na kawaida, neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu kupata mwili hutikisa dunia nzima. Neno lake hubadilisha moyo wa binadamu, fikira na tabia zee za binadamu na sura nzee ya ulimwengu mzima. Kupitia enzi nyingi, Mungu pekee wa leo ndiye anayefanya kazi katika njia kama hiyo, na ni yeye tu anayeongea na kumwokoa binadamu hivyo. Baadaye, binadamu huishi katika mwongozo wa neno, akichungwa na kujazwa na neno. Wanaishi katika ulimwengu wa neno, wanaishi katika laana na baraka za neno la Mungu, na hata zaidi kuishi chini ya na hukumu na kuadibu kwa neno. Maneno haya na kazi hii vyote ni kwa minajili ya wokovu wa binadamu, kutimiza mapenzi ya Mungu, kubadilisha sura asilia wa ulimwengu wa uumbaji wa kale. Mungu aliuumba ulimwengu kwa neno, huwaongoza wanadamu kote ulimwenguni kwa neno, hushinda na kuwaokoa binadamu kwa neno. Hatimaye yeye atatumia neno ili kuutamatisha ulimwengu mzima wa kale. Ni hapo tu ndipo mpango wa usimamizi unapokuwa mkamilifu kabisa. Katika enzi nzima ya ufalme, Mungu hutumia neno kufanya kazi yake na kutimiza matokeo ya kazi yake. Hafanyi maajabu au kutenda miujiza. Anafanya tu kazi yake kupitia kwa neno. Kwa sababu ya neno, binadamu anastawishwa na kuruzukiwa. Kwa sababu ya neno, binadamu hupokea maarifa na kupata uzoefu wa kweli. Binadamu katika enzi ya neno amepokea kwa kweli baraka za kipekee. Binadamu huwa hapati maumivu ya mwili na hufurahia tu mjazo mengi ya neno la Mungu. Hawahitaji tena kutafuta au kushika safari, na kwa utulivu huona kuonekana kwa Mungu. Wanamsikiliza yeye akiongea binafsi, wanapokea ujazo wake na kumwona yeye binafsi akifanya kazi yake.
Binadamu katika enzi zilizopita hakuweza kufurahia mambo kama haya, na hizi ndizo baraka ambazo wasingewahi kupokea.